Injera, the speed of Collins Injera.
Uhakika Viwanjani.
Chama Clatous through pass. Wow. Ali.
Kevin De Bruyne. Oh, wow, that's brilliant. That is magnificent.
Hujambo na karibu katika Uhakika Viwanjani. Jina langu ni Musa Brian Edaki. Junior Starlets wapata ushindi mkubwa wa mabao 6-0 dhidi ya Somalia katika mchezo wa pili wa michuano ya CECAFA chini ya umri wa miaka 17 kwa wanawake nchini Tanzania. Starlets iliyo chini ya usimamizi wa kocha Mildred Cheche waliendeleza kiwango bora kwa kuifunga Somalia mabao 6-0 katika uwanja wa Azam Sports Complex Dar es Salaam na kutinga nusu fainali. Beryl Okumu ndiye alikuwa mchezaji bora wa mechi hiyo akifunga mabao mawili, huku Faith Boke, Brenda Achieng, Elizabeth Alizeba na Patience Waithira wakifunga bao moja kila mmoja.
Kule. Oh, bado ni heka heka kwa mpira ndani kule, ni bao la sita. Wameandika bao la sita kutoka kwa Patience Mwende.
Rais wa shirikisho la soka la Kenya FKF Hussein Mohamed ameahidi kutumia programu mpya za maendeleo za FIFA ili kuharakisha ukuaji wa soka nchini Kenya. Mohamed akiandamana na kaimu katibu mkuu wa FKF Dennis Gicheru aliungana na viongozi wa kandanda kutoka mashirika wanachama wa FIFA duniani kote katika mkutano huo ulioandaliwa na rais wa FIFA Gianni Infantino. Uwanja wa kitaifa wa Nyayo utakuwa eneo la mapambano kwa ajili ya mashindano ya kitaifa na majaribio ya michezo ya Jumuiya ya Madola. Wanariadha mashuhuri na tajika nchini watakuwa wanawania tikiti za kushiriki mashindano ya Jumuiya ya Madola. Michezo ya Jumuiya ya Madola iliyopangwa kufanyika Julai 23 hadi Agosti 2 kule Glasgow, Scotland.
Must have been accredited for the games by NOC.
All the endeavors of Athletics Kenya, whether it is about funding, whether it's about planning, is it geared towards that.
Wito waongezwa kwa ufadhili wa maendeleo ya michezo nchini Kenya, haswa mchezo wa riadha. Washiriki wa mbio za Henry Wanyoike zilizofanyika Kabete wameomba riadha na michezo ya nyanjani kukuzwa ili kujenga kizazi kijacho cha wanariadha.
Future runners, so I hope to see you here again next year.
Tunaomba serikali iweze kusaidia juu hawa ni watu muhimu sana. Ile serikali ambayo haiwezi fikisha hawa watu kama sponsors wanaweza saidia hapo.
Haya ya kijiri, klabu ya kriketi ya Masai Mara Tuskers wapata ushindi dhidi ya Coast Super Kings katika uga wa mashindano wa Ruaraka mjini Nairobi. Mashindano haya ya kriketi ni ushirikiano na wachezaji kutoka South India Premier League.
This is one of the tournament. It brings all our community members together. You see that around 500, 600 people has gathered here, and I mean, it's a very big success. It's one of the
Kwingineko, Eugene Wafula ameweza kushinda taji la kwanza la Kenya Amateur Golf Championship kule NCBA, makala yaliyofanyika Ruiru. Eugene ambaye ni mchezaji wa klabu ya Muthaiga aliweza kufurahia. Hii ni baada ya kutamba katika makala ya 4 ya michuano ya gofu. Zaidi ya wachezaji 120 walishiriki makala haya ya awamu ya 4 yaliyofanyika katika uga wa gofu wa Muthaiga.
Your dedication, discipline and hard work continue to raise the standards of the game and inspire upcoming golfers.
Looking forward to hosting you again and again as you want to come and enjoy a round of golf. Reach out and come and enjoy.
Kimataifa, katika michuano ya kombe la dunia, Uhispania ilitoka sare ya 0-0 ikicheza dhidi ya Cape Verde, huku Misri na Ubelgiji ikitoka sare ya 1-1. Hii leo msikilizaji, Ufaransa itakuwa inaguarazana na mabingwa wa Afrika Senegal, huku Iran ikicheza dhidi ya New Zealand na Saudi Arabia ikichuana dhidi ya Uruguay. Kufikia hapo natamatisha Uhakika Viwanjani.